Hakuna mtu ambaye anaepuka matokeo ya Mungu wa mtu. Huyo si anamfuata ni Mungu wake huyo. Hawezi akaepuka matokeo ya Mungu wake as long as anamfuata. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Na ndio maana kabla ya kuanza kumfuata mtu, you must learn to discern in the spirit. Lazima uwe unajua kwamba huyu mtu ninayemfuata ni mtu mzuri na ni mtu sahihi. Na ndio maana kumfuata mtu sio mhemko, ni maamuzi. Kwa maana kufuata kwa sababu I have seen your God. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko. Watu wote ambao unawaona kwenye maandiko walikuwa na nguvu kwa sababu ya ufuasi. Unanielewa ninachoongea? Walikuwa na nguvu kwa sababu ya nini? Ya followership. They were ready to follow. Hakuna mtu ambaye alikuwa mfuasi kwenye maandiko ambaye aliishia vibaya. Ila tunaona watu ambao walikosa wafuasi waliishia vibaya. Unanielewa? Ukiangalia kutokea Mwanzo mpaka Ufunuo, wale watu wote wenye nguvu utaona walikuwa ni wafuasi wa watu. Leo nilikuwa najaribu kutafakari, hivi kweli wanasema Paulo baba yake wa kiroho alikuwa nani? Lakini utakuja kugundua Paulo alikuwa sio mtu ambaye alianza kufundisha tu, nitakuonesha. Alikuwa anakaa na wazee. Maandiko yanasema alikuwa akitoka na kuingia. Maana sio kwamba alikuwa mwalimu kwa wazee. Alikuwa akitoka nani? Maana yake alikuwa anajifunza. Anakaa na wazee. Nitakuonesha. Njoo tuangalie kitu hapa. Tuanzie hapa. Tumwangalie Elisha. Lazima ujifunze kufuata kwa moyo wote. Achana na ile mtu anasema nakufuata tu, nakupenda, nakupenda, napenda vile ambavyo naomba unifundishe unavyoomba. Usiwe mfuasi wa maombi. Kuna mtu anaweza kawa anakufuata, baba unajua wewe unaomba sana. Kwa hiyo nakufuata kwa sababu unaomba. Nifuate kwa sababu you love me. Yaani unanipenda mimi nilivyo. Watu ambao wanapata neema sio wale watu ambao wanafuata kile kitu mtu alichobeba. Wanafuata mtu na kile kitu alichobeba. Hauwezi ukasema leo hii eti mimi napenda maji, ulipendi kopo. Kuna mtu anaweza akapenda eti mimi napenda maji yaliyopo kwenye kopo, sipendi kopo. Si unapenda maji? Kuonesha hivi. Unapenda maji. Sawa. Haya maji yakiwa hapa, si unapenda maji? Haya, njoo unywe hapa. Nenda kanywe yale pale. Kuna mtu anaweza akaja kunywa hapa. No. Kuna mtu anaweza akaja kunywa maji yale yaliyoko chini. Lakini yale yaliyopo kwenye container unaweza ukanywa, si ndio? Unakuwa huru, unaweza ukanywa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kitu kimoja cha msingi ninachotaka kuzungumza. Usije ukakaa ukasema nampenda, napenda alichonacho mtumishi wa Mungu, ila yeye bado simkubali sana. Kama unamfuata Mungu, kwa nini usimfuate Mungu katika roho? Si Mungu yupo katika roho? Unamfuata, you know? Kama unamfuata Mungu, kwa nini basi usiwe na kanisa lako, ukawa nyumbani kwako unakaa tu? Sasa mimi mwenyewe ni kanisa, Mungu yupo, Mungu ndo mchungaji wangu. Mungu aje akuongoze maombi, Mungu aje akutoe pepo. Alafu kuna watu wengine ulishawatoa pepo hapa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ninachotaka nikufundishe ni nini? Jifunze kufuata Mungu na mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanapotea, they miss the road. Wanakosea njia kwa sababu gani? Wanapenda watumishi wa Mungu. Yaani yeye akimwona mtumishi wa Mungu for instance nje, anampenda tu vile alivyo, anavyovaa suti, anavyotokea tu pale, anavyopenda. That's wrong. Very wrong.
Kitu ambacho kinafanya neema ije kwenye maisha yako sio kwa sababu umempenda yule, umeipenda neema iliyoko ndani ya mtumishi wa Mungu. Sio hicho. Ni kwa sababu umependa container. Container likawa tayari kutoa kitu kilichoko ndani. Assume kama ili container likakataa kufunguka, huwezi kunywa maji. Maana yake lazima uwe na uwezo wa kufungua ili container ili unywe maji. Na kitu kinachofungua container la maji ni namna unavyoheshimu ili container. Sawa? Okay. Na ili container ili uweze kufungua lina maelekezo. Zungusha hivi. Sio ulipeleke unavyotaka. Unaweza ukatoboa hapa. Ukiamua. Likiumia ukapata. Nimeongea kwenye mifano midogo midogo, lakini nafikiri tunaelewana. Angalia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, tuanzie hapo. Sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Nilipenda hili. Haya. Anasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu. Then ndo kama vile tumekuja kanisani, tunaona nguvu za Mungu, tunaona ishara, tunaona maajabu. Wow. Si ndio eh? Angalia. Na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Angalia, maana yake Paulo anazungumza, anasema sisi every moment tulipokuwa tunatokea mbele zenu, kitu mojawapo ambacho kilikuwa dhahiri kwenu ilikuwa ni nguvu za Mungu. Mlikuwa mnaona maajabu, na haya maisha yalikuwa ni yetu kwenu. Mstari unaofuata, naomba utanifungulia TKU. Anasema hivi, nanyi mkawa wafuasi wetu. Aha. Aha. Mkawa wafuasi wetu. Mkawa, huyu ni Paulo, hajakosea alichoandika. Anasema mkwanza kwanza kuwa wafuasi wa Mungu. Anasema lakini mkaanza kutufuata kwa sababu mmemwona Mungu kupitia sisi. Then mkaanza, na ndio maana hakuna mtu anasema mimi nimemjua Mungu mwenyewe tu, nimemjua mwenyewe tu. Kila mtu aliambiwa kuhusu Mungu. Mimi niliambiwa na mtu mmoja akasema kama kuna mtu yote anayetaka kuokoka hapa aje. Nikapita kuokoka. Nilipookoka nikamfuata yule mtu, akaanza kunipeleka kwenye maombi. Kila siku tunaenda kwenye maombi, ndio mpaka kuna mtu huyu anatokea. Nilianza kuwa kwanza mfuasi wa mtu. Mmenielewa ninachoongea? Okay. Anasema nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana. Sio tu kwamba tulikuwa wafuasi wa mtu, tulikuwa wafuasi wa mtu na wa Bwana. Tulipokuwa tunakuja kwenu tulikuwa tunaona ishara na maajabu. Tukagundua ya kwamba kuna mtu ambaye mnamfuata ambaye ni Bwana. Kwa hiyo tukaona bora ndio tuwafuate ninyi ili mtuelekeze kwa huyo Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Okay. Angalia mstari wa tuko wa 6. Nanyi mkawa wafuasi wa Bwana kisha kulipokea neno. Okay. Sasa angalia hapa. Ni kitu gani ambacho kikawafanya wawe wafuasi? Nataka nikuoneshe hapa vitu kadhaa. Kitu ambacho kiliwafanya wawe wafuasi, cha kwanza ni kulipokea neno. Ni kufanya nini? Kulipokea neno. Alafu utayaona matokeo mwishoni. Paulo alipokuwa akihubiri, wakawa wanalipokea neno linalotoka kwenye kinywa cha Paulo. Kwa sababu wanamfuata Paulo. Wakawa wanapokea neno lililokuwa linatoka kwenye kinywa cha Paulo. Maana yake nini? Kitu ambacho kinakufanya wewe kuwa mfuasi ni neno. Na ndio maana kitu kimoja ambacho tunawafundisha hapa ndani kila siku ni neno la Mungu. Kwa sababu gani? Ni kitu ambacho kinaweza kuwafanya kuwa bora zaidi.
Sio maneno yetu, sio story, sio namna ambavyo tumekuwa bora, sio namna ambavyo watu wanatufahamu, sio namna vile watu wanavyotuona. Tunakufundisha neno kwa sababu gani? Tunaamini neno lina capacity ya kukufanya kuwa follower mzuri. Napenda sana neno la Mungu linasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maana yake lazima uwe mwalimu. Maana yake nini? Maana yake tumefanyika kuwa walimu. Walimu. Na sisi ni walimu wa ile neema tuliyoibeba. So hatutafundisha nje ya mipaka ya neema tuliyoibeba. Ndio maana unaona hapa kitu gani hapa maandiko yanazungumza? Anasema nanyi mkawa wafuasi wa Bwana, wafuasi wetu na wa Bwana, mkisha kulipokea neno katika dhiki nyingi pamoja na. Sasa nisikilize. Maana yake hao watu, jambo la pili naliona, walikuwa tayari kusimama na Paulo katika dhiki. Walikuwa wanalipokea neno, lilikuwa sio katika majira ya furaha. Walikuwa tunajua tunawafuata watu ambao taifa liko tayari kuwaua. So they were ready to sacrifice to follow Paul. Hamkulifuata. Unajua kuna wakati unaweza kuwa unafundisha then watu wanasema unahubiri nini? Unafuata nini? Ndio mchungaji gani huyo? And you are ready to follow. Kwa sababu kitu ambacho unakifuata ni neno. Unafuata kile chakula. Unajua vile ulivyo wewe ni matokeo ya maharage, nyama, samaki unazokula. Ukiacha kula hivyo vitu, utaona mwili wako unaanza kumonyoka. Kuna mtu ananielewa? Maana yake nini? Paul alikuwa anawafundisha, anawamenta. Walikuwa waaminifu kwenye dhiki. Angalia jambo la tatu pale, walikuwa pamoja naye hata katika nyakati za furaha, ambapo alikuwa anasherehekea katika roho. Angalia mstari unaofuata. Walikubali kuendelea kukaa chini ya Paulo. Anasema hivi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Maana yake kwenye majira yote walijifunza kukaa na Paulo. Angalia sasa kitu gani kinatokea. The product of this relationship. Nini kilikuwa matokeo ya haya mahusiano? Angalia mstari unaofuata. Maandiko yako wazi. Anasema ikatokea hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Come on. Kwa sababu ya ufuasi mliokuwa nao kwa ajili yetu, ghafla Mungu akawapa identity. Angalia sasa, identity inakuja kwa sababu ya ufuasi. Mtu yoyote ambaye amekosa ufuasi amekosa utambulisho. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Maana yake in the spirit hauwezi ukafahamika. You are a bastard. You are not permitted to do anything if you don't have identity. Hauwezi ukafanya chochote kama una utambulisho. Mimi utambulisho wangu ni Kristo tu. Hapana. Nakuonesha kwa nini hapana. Amen. Kuna kitu niliongea jana, nilikuwa nafundisha. Nikaelekeza kitu kimoja. Nikasema hivi, ufuasi unakupa mamlaka. Kila mtu anayekaa chini ya mamlaka anakuwa na mamlaka. Na ndio maana kuna vitu fulani mtu mwingine hawezi akafanya kwa sababu he is not under certain authority. Nakumbuka kitu kimoja, yule jamaa ambaye alikuwa anaenda kutaka Yesu amponye mfanyakazi wake, yule alikuwa ni akida. Maandiko yanasema kitu kimoja, yanasema akida yule akamwambia Bwana Yesu, mimi ni mtu wa mamlaka, ninakaa chini ya mamlaka na ana mamlaka. Anasema najua ya kwamba kama wewe, kwa sababu anajua Yesu anakaa chini ya mamlaka ya baba yake. Anasema kwa hiyo najua kama ukitamka, kwa sababu najua authorities zinavyofanya kazi, ukitamka yule jamaa kule atapona. Kwa nini yule jamaa aliongea vile? Aliongea kwa dimensions ya ufahamu ya kwamba mtu yote anayekaa chini ya mamlaka anakuwa na sauti. Anasema hivi, maandiko yanasema hivi, hata mkawa kielelezo, hata mkapata umbo, mkawa mnaonekana. Kielelezo chochote lazima kionekane.
Mara zote unapokuwa unamfuata mtu, kitu kimoja kinachotokea, utaanza kuonekana. Yaani watu watakufahamu tu, watakujua tu. Mara zote kuna picha unapokuwa unaiposti, sisi ni wafuasi wa fulani, tunaenda kanisani sehemu fulani, wanasema wewe ni mfuasi wa fulani. Wanapomfuatilia yule fulani, wanajua kama baba yako yuko hivi basi na wewe ndio maana unapata umbo. Kuna kitu nimeandika hapa, unakuwa structured. Kuna mtu ananielewa? Unakuwa nini? Structured. Angalia maandiko yanasema hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na Akaya. Sasa angalia kitu gani kimetokea mstari huu unaofuata. Anasema maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea. Come on. Hawa wafuasi wa Paulo maandiko yanasemaje? Kwa sababu ya kumfuata Paulo na kumfuata Bwana, maandiko yanasema hivi, tokea kwao kukatokea nguvu inayolipush neno la Mungu. Maana yake they became so powerful. Mahali popote walipokuwa wanaongea walikuwa wanatambulika, wanasema wale jamaa wa Thesalonika, wale jamaa ambao wana nguvu za Mungu. Angalia, kwa sababu gani? Walikuwa wafuasi wa Paulo na wa Bwana. Kitu gani ambacho kiliwafanya kuwa powerful? Ni kwa sababu walikuwa wanamfuata Paulo. And Paul was a man of power. Paulo alikuwa mtu wa nguvu. Kwa kadri wanavyomfuata Paulo, na wenyewe ndivyo ambavyo wanakuwa powerful. Kuna watu unavyozidi kuwafuata in the spirit, unavyozidi kuwafuata katika roho, kinachotokea ndani yako ni kuwa na nguvu. Unanielewa? Kwa kadiri ambavyo unamfuata mtu fulani ndivyo hivyo unavyokuwa. Na ndio maana hata namna ya ufundishaji, kuna namna ukimsikiliza mtu unajua kabisa huyu ni mfuasi wa watu hawa. The way anavyofanya vitu vyake, the way anavyotumiwa na Mungu kwa ishara na miujiza, ni tabia za watu wa ukoo huu. Tabia mojawapo ya ukoo wetu, hauruhusiwi kuwa dhaifu, hauruhusiwi kuongea kinyonge, hauruhusiwi kutawaliwa kizembezembe. Ndio tabia yetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo we are not permitted to be. Mtu yote ambaye anakuona mtu wa kawaida haruhusiwi kukaa pamoja na wewe. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa hiyo we portray the character of our own tribe. Kabila gani tunalifuata in the spirit, ndilo hilo ambalo tuna portray the character of our own tribe. Tukikaa mahali popote, wakiona tunafanya vitu vikubwa, vitu fulani vinatokea, ishara na miujiza inatokea, then wakiangalia baba zetu wanagundua ni tabia za baba zao. Kwa sababu ya kumfuata Paulo, maandiko yanasema watu wa Makedonia, ikatokea jambo moja la ajabu. Kama vile ambavyo neno la Mungu lilikuwa likishinda pamoja na Paulo, ndivyo ikawa Makedonia. Maandiko yanasema neno likavuma kutoka Makedonia. Nilipokuwa naitafakari tu hilo neno likavuma, maana yake lilikuwa na nguvu kuliko kawaida. Hakuna mtu alikuwa anaweza kazuia mafundisho ya watu wa Makedonia. Anasema duniani kote, pande zote, imani yenu imeenea. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Maana yake tuna uwezo wa kuhakikisha Dodoma yote inaenea kwa mafundisho yetu. Dodoma yote, Tanzania yote inasikia namna ambavyo Yesu anahubiriwa, kwa sababu hatumhubiri Yesu kinyonge eti. Hatuwezi tukakaa mahali tukawa tunamsema Yesu kinyonge. As long as umekuwa mfuasi wetu, moja ya kitu ambacho unatakiwa ukijue, mahali popote unatakiwa kuportray power of God. Mahali popote ambapo unaenda hutakiwi kusema Yesu kinyonge nyonge. Umekutana na mgonjwa, katika jina la Yesu amka, tembea. Sio kwamba unataka, amna. Sisi ndio tabia zetu. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Maana yake nini? Kile ambacho unakifuata kina uwezo wa kukufanya kuwa mtu wa aina fulani. Unafuata nani? Unafuata nini? Angalia pale, malizia pale kwenye hii Wathesalonike. Anasemaje? Anasema si katika Makedonia na Akaya tu, ila kila mahali, kila mahali I love this word. Kila mahali. Maana yake nini? Maana yake sio sehemu moja. Habari zenu zimesikika, sio mahali pamoja. Anasema kila mahali. Kitu gani ambacho kinafanya hizi habari ziwe kila mahali? Ni power. Walimfuata Mungu wa Paulo. Paulo, moja ya tabia yake aliyokuwa nayo, tabia yake inapatikana Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza ya pili mstari wa kwanza kuanzia pale. Nilipokuwa kwenu nilikuwa sikuwa kwa namna yani mbili kwa kwenu. Aha. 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 Neno kwenu ila Kristo naye amefunuliwa. Aha.
Na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Moja ya tabia ya Paulo ya kuipati nguvu za Mungu kwa watu, alikuwa anawafundisha watu neno la Mungu, na alikuwa anawafundisha kwa dalili za Roho. Alipoenda kwa watu wa Makedonia anawafundisha, they grasped the same spirit, wakapata roho ile ile. Kitu gani kinatokea baadaye? Watu wa Makedonia wanakuwa ni watu wenye nguvu, na maandiko yanasema kutoka kwenu. Huyu ni Paulo anazungumza. Kumbuka Paulo ana nguvu. Anapotoa recommendation ya namna hii, maana yake aliona kitu kisicho cha kawaida. Maana kutoka kwenu neno limevuma, si katika Makedonia na Akaya, bali kila mahali imani yenu imeenea. Imani unajua haieneagi kinyonge. Imani yoyote lazima iwe na ubabe ili kuenea. Maana yake anasema ni, anasema demonstrations ambazo mlikuwa nazo zimefanya watu hawakubali kila mahali. Hii ndio tabia ya Paulo, na ndivyo alivyowafundisha watu wa Makedonia. Kwa hiyo walipokuwa wanatoka kwenda kufundisha, walifundisha kama Paulo. Wakiona mtu ni mgonjwa wanamwambia inuka. Wakimwona mtu atembei wanamwambia aisee, ni wakati wako kutembea. Kuhubiri kwetu hakukuwa kwa namna ya kawaida, hakukuwa kwenye maneno ya kushawishi. Anasema bali kulikuwa kwa dalili za nini? Za Roho na nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima za kibinadamu, bali katika nguvu za nini? This is what I love. Yoyote unayemfuata anaamua kinachokufuata. Yoyote ambaye unamfuata kwenye maisha anaamua kinachokufuata. Ni nani ambaye mbele yako ni picha yako? Unaangalia kwamba mimi nataka kuwa kama fulani, nataka kuwa kama fulani. Na ndio maana sometimes kuna mtu ukiona unamfuata kama ni inspirational speaker, utaanza kuongea kwa kupangilia maneno kama yeye. Utaanza kuongea kwa point kama yeye, lakini hamna nguvu za Mungu. Jamaa yule anaongea, lakini kitu gani kinatokea mara baada ya kuongea? Kuna watu mara baada ya kuongea nguvu za Mungu zinaonekana. Na hii ndio shauku yetu ya kwamba kila mahali ambapo tutakuwa tunaongea nguvu za Mungu zikaonekana. Kuna mtu hajanielewa bado. Mahali popote ambapo tunakanyaga, tusipeleke maneno ya kawaida, tukapeleke nguvu za Mungu. Yeyote ambaye anasimama kutusikia akaseme mmetoka wapi? Nani amewafunza? Nani amewapa haya? Kama ilivyokuwa kwa Paulo, watu walipokuwa wanatokea kutoka Makedonia, walipokuwa wanafika mahali wanageuza mji wote, wanaanza kuamini kama watu wa Makedonia. Mkiingia chuoni kitu gani kinatokea? Mkiingia masokoni kitu gani kinatokea? Mkiingia kwenye ofisi kitu gani kinatokea? Una uwezo wa kuathiri mazingira yoyote kulingana na yule aliyepandikiza imani yako ndani yako. Nani ameweka imani fulani ndani yako? Kile unachokiamini ni nani aliyekusaidia? Watu wa Makedonia walikuwa na nguvu, na matokeo ya kuwa na nguvu ni kwa sababu ya ufuasi. Mlikuwa wafuasi wetu na wa Bwana. Na kwa sababu hii, angalia mambo yanayotokea. Kwa sababu ya ufuasi wenu, angalia mambo yanayoonekana kwenu. Mgeukie jirani yako, muulize, unaelewa? Kile unachokifuata kinaamua kinachokufuata. Yule ambaye unamfuata anaamua kinachokufuata.
Unamfuata nani? Nani unakuwa inspired naye? Nataka kuwa kama yeye. Napenda kitu kimoja kutoka kwa Elisha. Elisha alikuwa ni mfuasi king'ang'anizi. Nilikuwa naangalia, nilikuwa najaribu kumdefine Elisha. Elisha alikuwa ni mfuasi wa namna gani? Alikuwa ni mfuasi king'ang'anizi. Ni mtu ambaye hakubali kumwacha baba yake kirahisi. Watu walipokuwa wanamshawishi, acha baba yako. I know my father, I know him well, I will follow him. Wewe tunamjua baba yako ataondoka, hapana, tulieni, ninamfuata hivyo hivyo. Hafai yule mbaya, yule muasi. Nashukuru, namfuata. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Matokeo yanayokuja yanakuja kulingana na level ya ufuasi wako, commitment ulionayo kwenye followership. Usifikiri kwamba eti na mimi namfuata tu kwa sababu naenda kusali World Shakers, kwa yule ni baba yangu. Hamna. Una commitment to what extent in your followership? Mimi ni mfuasi. Okay, sometimes kuna vitu haviji kwako kwa sababu wewe sio mtoto kweli kweli. Sikufundishi kwamba uwe mfuasi wetu. Uwe mfuasi wetu na wa Bwana. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sometimes sasa na nafuata. Usifuate tu mkumbo, acha mambo ya kuigaiga. Nafuata kwa sababu nimeona huyu amembeba Mungu. Sio nafuata eti kwa sababu nimejisikia kuna watu wanasema hapana. Napenda sana Elisha. Elisha anasema hapana mzee. Mzee anamwambia baki. Anamwambia mzee, kama Mungu aishivyo, utakakoishia na mimi ndio huko tutaishia wote. Tuangalie Wafalme. Hichi kitu kimenifurahisha sana. Amen. Wafalme wa pili sura ya 5. Okay. Wafalme wa pili sura ya 2 tuanzie mstari wa 3. Then tutakuja kuisoma na hiyo Wafalme wa pili sura ya 5 mstari wa 26. Wafalme wa pili sura ya 2 mstari wa 3 kuanzia. Elisha akasema kama okay, naomba tuanzie mstari wa kwanza ili tupate picha, kwa sababu tutasoma mstari wa kuanzia wa pili, wa tatu, wa nne pale tuone. Kwa nimetaka kukiona hapa hiki king'ang'anizi alichokuwa nacho Elisha. Okay, soma.
Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha.
Ndio.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Ndio.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Yani soma kama alivyokuwa anaongea. Najua, nyamazeni huku. Unajua, you know, it was a serious matter. Yani ile unajua ile alivyoijibu, najua nyamazeni, ilikuwa sasa, najua nyamazeni. Ile ilikuwa ni najua, ile ilikuwa ya kibabe. Ukisoma hapo utagundua kabisa, hadi angalia pale mwishoni utagundua kabisa ilikuwa ni ya jibu la mkato. Unajua jibu la mkato? Unajua jibu la mkato?
Najua.
Nyamazeni. Jamani, endelea. Endelea mstari unaofuata.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko.
Okay, tuishie hapo kwa sababu kuna kitu.
Basi wana wa manabii waliokuwa
Tuishie hapo. Tuishie hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize kitu kimoja ambacho nataka tujifunze hapo. Amen. Elisha alikuwa ni mtoto wa kiroho king'ang'anizi. Hebu sema king'ang'anizi. Sema king'ang'anizi. I will follow you. I will follow you. I will follow you. Yaani unajua kuna wakati Mpaka mtu anakuwa anakereka. Nimekaa nilikuwa namsikiliza mzee wangu, baba yangu Dr. Paul Nene.